Zangu watu wa Mungu, niwasalimie tena katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Karibuni kwa kongamano la maombi la ushirikiano wetu wa makanisa yetu ya UKIAMKA. Wengine wanauliza UKIAMKA ndio nani? UKIAMKA ni ushirikiano wa makanisa ya Kipentekoste katika Afrika Mashariki na Kati. Makanisa ya Kipentekoste yaliyozaliwa na misheni za kutoka kaskazini ya dunia, yani kutoka Sweden, Finland, Norway na Denmark. Hawa ambao walizaa makanisa hayo ndio ushirikiano wa makanisa hayo. Sisi tuliozaliwa na makanisa hayo kama familia hiyo tulikubaliana kwa miaka mingi, wazee walianza hiyo ushirika wetu na tumeendelea kushirikiana. Tunajua tuna Wapentekoste wengine pia, tusifikiri ni sisi peke yetu. Kuna Wapentekoste kutoka Kanada na Amerika na wengine, lakini sisi ambao tumezaliwa na hawa kutoka kaskazini ya ulimwengu, wametuzaa katika manchi haya yote, ulianzishwa ushirikiano wa namna hiyo. Na kwa hii miaka michache Mungu ametujalia, tumeshirikiana mara nyingi kwa viongozi, kwa kukutana kwa vikao, kubadilishana uzoefu yale yanayofanyika katika nchi zetu, kupeana taarifa ya maendeleo ya kazi ya Bwana, tunafanya mara kwa mara. Lakini baadaye Mungu ameumba kitu kingine, ndio tumekuwa tunashirikiana pia katika mambo ya elimu ya Biblia, katika vyuo vya Biblia. Wataalamu wetu wa theolojia wanakutanika kubadilishana kitu gani kinafundishwa Kongo, Rwanda, Tanzania, Kenya, tutafaidikaje na ujuzi wanao ndugu zetu kule. Lakini sivyo tu, tumeshirikiana katika maeneo ya kazi ya media, kazi ya kutengeneza injili kwa njia ya habari au kusema radio na TV. Lakini tumeshirikiana pia katika eneo la kazi ya umisheni, hizo tuna idara za namna hiyo. Lakini mwisho kuna jambo limezaliwa la maombi. Sasa tunashirikiana hata katika maeneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumekutana katika hizi nchi zetu. Mwaka wa jana tulikuwa Kongo kule Goma mwezi wa 4, ilikuwa conference kubwa sana. Tulikuwa na waombaji na watu waliofika kwa conference takriban 4800. Na baadaye tulikutanika Mwanza mwezi wa 7, tulikuwa watu 1000. Na tukarudi Rwanda mwezi wa 12 kule Gisenyi tulikuwa na watu kama 3500. Na leo tuko Kahama. Watu wa Kahama na jimbo la Shinyanga Magharibi tunawashukuru kwa sababu mlikubali kupokea ugeni huu na tunawapongeza sana. Lakini pia kwa kweli niwapongeze, mmefanya vizuri, mmejipanga vizuri sana na mnaweza ati. Mlikuwa mna wasiwasi, mioyo inaenda mbio, lakini tunawaamini kwamba mnaweza na mmeweza. Mambo yamekaa vizuri. Nilipofika tu nimeridhika kwamba kweli hapa kuna wanaume na wanawake wapo, sio wanaume peke yao, maana hata wanaume wakifanikisha mambo kuna wanawake nyuma wamesababisha mafanikio. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ninawapongeza sana kwa kazi nzuri mmefanya, ingawa ni mwanzo mwanzo wa kazi, lakini dalili zina watu wanasema siku njema huanza asubuhi. Mzee Mwinyi alikuwa anasema hayo maneno, rais wetu wa awamu ya ngapi, ya pili, alisema siku njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo nataka kuwapongeza sana kwa sababu ya maandalizi mengi mmekuwa nayo, mmejipanga kweli kweli, pamoja na msaada kutoka majimbo yetu mbalimbali. Maana hii ni jambo sio tu tunachukua sisi kama jambo dogo, jambo dogo dogo, ni jambo la FPCT kabisa, tumebeba kabisa. Kila jimbo wameleta shilingi 500,000 hapa kwa ajili ya kusaidia maandalizi. Lakini pamoja na haya ninyi wenyewe mmefanya kazi kubwa, maana mmekusanya pesa za kutosha ili kufanikisha kongamano hili. Niwapongeze na kuwashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki kwa ajili ya kazi nzuri.